Na moja tu nitalisoma, ametuma Absalom Kibanda, na hili moja kwa moja linaenda kwa Waziri Bashe. Anasema kuna kiongozi mmoja wa chama cha upinzani alikosoa kuhusu uratibu wa bei ya pamba unaosimamiwa na bodi ya pamba. Katika maelezo yake alimtuhumu mwenyekiti wa bodi ya pamba na Waziri Bashe kwa chanzo cha kuporomoka kwa bei ya pamba hapa nchini kwa zaidi ya shilingi 1,000 kulinganisha na msimu uliopita. Kwa hiyo natumai Mheshimiwa Bashe atalijibu hilo. Tuchukue maswali mawili matatu.
Kwamba tumejenga culture mbaya sana ya kisiasa katika nchi yetu. Na Mwenyezi Mungu na jamii yetu ilivyo ni kwamba wananchi mara nyingi wanamwamini kiongozi wa dini, wanamwamini kiongozi waliyemchagua, wanamsikiliza. Wengine hawako Twitter wala Instagram wala wapi, wanaambiwa. Kwa hiyo ukiwa mislead ni hatari, kwa sababu nilimsikia huyu huyu kiongozi anayezungumzia bei ya pamba kwamba imeangushwa na Bashe. Anasema makao makuu ya pamba Tanzania ya bodi ya pamba yako Dar es Salaam, just because kuna jengo linaitwa Pamba House. Anawaambia watu wa Simiyu, hajui hata makao makuu ya bodi ya pamba yako wapi. Na hoja yake ya msingi anasema kwamba bei ya pamba imeshuka eti kwa sababu mwenyekiti wa bodi ya pamba ni mfanyabiashara wa bodi ya nini? Wa zao la nini? La pamba. Na wabunge wanafanya biashara ya nini? Ya pamba. Yani anataka kujenga, anasema kwamba ni ukosefu wa maadili mbunge kuwa mfanyabiashara, lakini anasahau mwenyekiti wake wa chama alikuwa ni mfanyabiashara na alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So we should stop this kind of politics kwenye maisha ya watu. Sasa nini tunafanya kama serikali? Kwa kuwa tunafahamu changamoto variable mbili tuna uwezo wa kuzicontrol. Hizi nchi zinazotuzunguka ambazo leo wanauza 780, mkulima wa pamba wa Zambia ananunua mbegu mwenyewe, ananunua dawa mwenyewe. Mkulima wa Tanzania anapewa ruzuku ya mbegu na pembejeo. Yaani bei iliyoko sokoni ya pamba leo ya 1,060, mkulima anaichukua ile hela yake mfukoni, haina makato yoyote. Wakati mkulima wa nchi zinazotuzunguka ambazo wanauza shilingi 900 mpaka 1,000, msimu ukifika anaenda dukani kununua nini? Mbegu, anaenda dukani kununua viuatilifu na nini? Na pembejeo. Sisi Tanzania tunampa ruzuku. Sasa hatua ya pili tunayochukua, kwa sababu hoja ya mkulima sio bei ya zao, hoja ya mkulima kwenye ekari moja ametumia gharama ya uzalishaji shilingi ngapi na amepata faida shilingi ngapi. Serikali inachokifanya ni kumpunguzia mkulima wa pamba gharama za uzalishaji. Tumebadilisha mfumo wa pamba na mnaweza mkaona trend ya growth ya uzalishaji kwa kipindi cha miaka 3, uzalishaji wa pamba unafanyaje? Unaongezeka kama ilivyo kwenye tumbaku. Mfano mwaka huu nchi yetu, na nafahamu wametumia hoja hii kwa sababu Zuhura umenipa hii platform niiseme tu kwamba wamezunguka huko, wanawaambia wakulima wa tumbaku na wenyewe wafanye riots kwa sababu malipo yao yamechelewa. It's true kwamba tumbaku tumemaliza msimu, malipo yamelipwa, baadhi hayajafanya nini? Hayajakamilika. Na it's a global phenomena. Mkulima wa tumbaku analipwa kwa dola, sio kwa shilingi. Sio kwa nini? Na ni vizuri mkajua, mwaka huu tumevunja rekodi ya uzalishaji wa tumbaku kutoka tani 60,000 mpaka tani 120,000. Na bei ya wastani ya tumbaku imepanda kutoka dola 1.6 mpaka wastani wa dola 2.3. Na mwaka huu wakulima wameshalipwa zaidi ya dola milioni 200. Wamebaki wanadai kama dola milioni 40 na malipo yanaendelea.
Ili nafikiri tuweze kuwa na kilimo bora ama ufugaji bora, ni lazima pia tuwe na wataalamu wa kutosha. Sasa sijui hata kama tuna wataalamu wa kutosha, kama maslahi yao ni bora kwa kiwango gani. Natamani kuona hili eneo likivutia vijana wengi zaidi wakijikita huko, kama vile ambavyo kwenye familia mtu anasema natamani kuona mtoto wangu daktari, au mtoto mwenyewe anasema mimi nataka kuwa mwalimu, mimi nataka kuwa daktari, mimi nataka kuwa rubani.
Itokee hivyo basi tusikie kwenye familia zetu kwamba mi nataka kuwa mtaalamu wa mifugo, mi nataka kuwa mtaalamu wa kilimo, pengine hii itatusaidia. Sasa bila ya kuona maslahi, mazingira pia ya mtaalamu wa kilimo yalivyo, hii kazi itakuwa ngumu sana kuvutia watoto wengine ama Watanzania wengine kwenda kwenye hilo eneo. Lakini la pili ni ombi.
Wale vijana wa BBT ya awamu ya kwanza. Nataka kufahamu kwamba monitoring na evaluation ya hii project itafanyika baada ya muda gani kuweza kujua ile kwamba tulichokuwa tumekitarajia kama tumekifikia. Alafu wakati unazungumza vijana ambao walihitimu walikuwa 763 kati ya wale 812 ambao walijiandikisha. Sasa nitaka kufahamu hawa 50 labda ilikuwaje. Swali langu la mwisho, nataka kufahamu litaenda Wizara ya Ufugaji na Uvuvi na Uchumi wa Bluu kwamba exportation ya mazao yetu ya ufugaji na uvuvi na uchumi, status yake kwa sasa iko vipi na imeweza kuchangia pato la taifa kwa kiasi gani?
Threat mojawapo ambayo inazungumziwa sasa hivi ni kwamba hizi mbegu asili zinaendelea kupotea au kupotezwa makusudi ili kupromote zile ambazo ni GMO. Na disadvantage ya kuwa na mbegu za GMO ni kwamba unapopanda ukivuna huwezi tena kuitumia ile mbegu kuja kupanda. Kwa hiyo inavyoelekea huko siku za usoni, mwenye mbegu ndio atakayetawala hapa duniani. Sasa mimi nafikiri hii inaweza ikawa ni fursa nzuri sana kujadili mwelekeo wa Afrika kwenye swala zima la ili swala la mbegu za GMO.
Programu ambayo itagharimu karibia shilingi milioni 256. Ninachotamani kujua ni kwamba vijana wale wanaporudi, kwa sababu Tanzania imekuwa ikipeleka vijana huko Israeli Arava kuanzia mwaka 2019. Wanaporudi wale vijana wanakuwa wanaendelea tu na maisha yao na shughuli zao kama kawaida, ama kwa sababu wanahusika, wamepelekwa kwenye mafunzo ya kilimo, Wizara ya Kilimo ina namna ya kujua kwamba wanafanya nini hapa nchini, ile kile ambacho wameenda kujifunza kule kinufaishe kilimo kwa kiasi kikubwa.
Tayari kama serikali mmeshakuwa na sisi maeneo ambayo mnaweza kuwaonyesha hao wanaokuja kwenda kuwekeza katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, au mnasubiri waje waongee alafu tuwafate tena kuwaomba waje kuwekeza? Labda hayo mmeshakuwa mmeainisha kama inavyojulikana eneo la BBT kule kwamba linajulikana kwamba kwa sasa yapo maeneo ambao wanaweza kushawishika hao watu kwenda kuwekeza hata kabla ya kuondoka, wanaweza kuahirisha safari wakaenda kuyaona moja kwa moja.
Tunajua kwamba Rais amefanya kazi kubwa sana kwenye Royal Tour kutangaza nchi na kufungua uchumi ili mikutano iweze kuja Tanzania, kwa sababu tunazo nafasi za kufanya mikutano na mikakati ipo ya kuendelea kufanya mikutano iweze kufanyika. Sasa swali langu, serikali ina mkakati gani kwa hawa watendaji wa serikali ambao wanakwenda kwenye mikutano mikubwa huko nje kutangaza utalii wa mikutano kwa Tanzania kwamba tunazo nafasi na tunayo miundombinu ya kufanya mikutano ya kimataifa vizuri zaidi na kwa usasa zaidi, ili waweze kuleta mikutano mingi zaidi, serikali iweze kuingiza fedha nyingi zaidi na wananchi waweze kutengeneza uchumi.
Ndio kazi yao itakuwa ni hii, kwenda kwa wale primary producers wakafanye kupoint mifugo, wananunua, kisha wanakuja kuinenepesha na hatimaye kuipeleka katika masoko yale yanayohitaji aina ya mifugo iliyo nawiri. Na hili ni jambo muhimu sana. Sasa ili tupate hii secondary class ni lazima mitaji. Pale Mkata Ranch ni eneo ambalo tutaanza nalo. Hivi sasa wataalamu wanafanya utaratibu wa kuhakikisha tunapeleka unajua maeneo yetu mengi, kwa mfano ranch za mifugo tumekuwa tukitoa vitalu, lakini vile vitalu wale ng'ombe wanakaa kwa muda mrefu, hatuoni wanavyoingia na wanavyotoka. Ukitazama huoni muunganiko na upande wa uzalishaji. Ndio maana fikra zikaja, tukasema tupate kitu, na mula tutaki wale wanaokuja kutafuta ndama. Sisi tunataka ng'ombe wa biashara wamekuja kwa ajili ya lengo la unenepeshaji kwa muda maalum. Anakuta infrastructure za kawaida tu, lakini zimeandaliwa.
Kama ni josho, kama ni huduma zote. Ni kama vile mtu unapokuwa uko safarini, wewe unakwenda kwenye nyumba ya wageni na begi lako tu unalipia kwa siku zile utakazokaa pale. Sangara yuko pale Ziwa Victoria wakati wote. Mwaka 2022 tumeuza jumla ya tani 21,000 za sangara export nje zenye thamani ya bilioni 375. Kiwanda kimoja cha sangara pale Mwanza kikifanya vizuri kabisa kina uwezo wa kuzalisha mpaka tani 50 kwa wiki, na kama kinafanya vizuri kabisa kinaweza kikaenda mpaka siku moja.
Na vile vile nashukuru sana Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe Hussein Bashe, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Bwana Gerald Mweli, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah ULEGA, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Riziki Shemdoe, Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Mifugo na Maliasili Zanzibar Mheshimiwa Shamata Shahame Khamis, na Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar Bwana Suleiman Masoud Makame. Mpaka siku nyingine tena, natumai mmeuliza maswali yote yamejibiwa. Tukutane kwenye mkutano huo kuanzia tarehe 5 hadi 8. Asanteni sana.